Huo mnazi unakatika kati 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 mwa aise. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kama mnavyoona mtazamaji, huyo ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, Mwamba HAPOI bwana, Mwamba yuko studio. Moshi kama kawa, kama mnavyoona mtazamaji, wengi muda mwingi wanamuita mwanamuziki ambaye ameshindikana kwa sababu amefanikiwa kuwazima baadhi ya wasanii mbalimbali ambao walishamtangulia kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa sasa yani wamepitwa ama wamepinduliwa na mwanamuziki Harmonize, mwanamuziki ambaye alitoka kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mnafahamu kabisa Harmonize baada ya kukataliwa ama kutemwa BSS, Mwamba alishikwa mkono na mwanamuziki Diamond Platnumz. Harmonize alishikika baada ya kushikwa mkono na mwanamuziki Diamond Platnumz, na ndio maana mpaka sasa Mwamba anazidi kuonyesha uwezo wake, umahiri wake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, japo kuna baadhi ya watu ambao ama wadau mbalimbali walimpuuza Harmonize kwamba hana kipaji, lakini kwa sasa kipaji cha Harmonize kimeshadhihirika kwenye umati, kimeshadhihirika kwenye umma wote wa Tanzania. Unafahamu kabisa na unaona kitu ambacho kinafanywa ama kinafanyika na mwanamuziki Harmonize, mwanamuziki ambaye alitozwa milioni 600 baada ya kung'atuka kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Na baadaye Mwamba aliamua kufungua lebo yake ya Konde Gang, na ndio maana mpaka sasa lebo imesimama, kazi zinaonekana kama kawa. Nadhani wengi mnaona Disconnect hizo zinafanya kazi, You Better Go ngoma kali, Single Again ngoma kali, zote zinatoka kwenye lebo ya Konde Gang. Lakini nimeona kuna comment mbalimbali ambazo mashabiki wamecomment baada ya Harmonize kuingia studio. Nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Juma anasema kwamba kiukweli Diamond anaonaje kwenye hii hatua ambayo Harmonize amefika, kwa sababu kwa sasa mpinzani wa Diamond Platnumz ni Harmonize, na wengine wanasema kwamba kwa sasa Harmonize ameshafanikiwa kumpindua mwanamuziki Diamond Platnumz, kwamba Diamond anaonaje hii hatua ambayo Harmonize amefika, kwa sababu kipindi kile Harmonize anaondoka kwa Diamond Platnumz, nadhani hata Diamond Platnumz mwenyewe Simba la Masimba Dangote hakutegemea kwamba Harmonize atakuja kufika kwenye hii hatua ambayo amefika leo hii. Watu wengi mnaona Harmonize anaenda kupiga show Marekani, Rwanda, Kenya, Denmark, Sweden. Harmonize anaenda huko, kitu ambacho hata aliyekuwa bosi wake wa zamani anashangaa kwamba da, kiukweli kijana kweli ni mkomavu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, game ambayo imekumbwa na changamoto nyingi kwelikweli. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya mshikaji anaitwa Bakari, anasema kwamba kiukweli da, Harmonize apewe maua yake kwa sababu amekuwa ni mwanamuziki. Anasema kwamba kiukweli Harmonize apewe maua yake kwa sababu anachofanya kinaonekana, na ndio maana Mwamba kama hivyo anamiliki albamu 5. Umeelewa hapo kwamba huyu ndio mwanamuziki ambaye anamiliki albamu 5. Yani tangu game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ianze, ni kwamba huyu ndiye mwanamuziki wa kwanza kutoka Tanzania kumiliki, yani kuown album 5, 5 album. Mwamba albamu zake 5 zote anazo, tofauti na wasanii wengine ambao wamehaswa kwenye game lakini hawakufanikiwa angalau hata kufikisha hizo album 5, lakini Harmonize anamiliki album 5, kitu ambacho baadhi ya wasanii wanashangaa kwelikweli kwamba Harmonize kitu ambacho baadhi ya wasanii wanajiuliza maswali mengi kwamba kwani Harmonize anafaulu wapi, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba kiukweli mimi sijapenda kwa sababu Harmonize muda mwingi unatoa moshi mdomoni sijui na nini, anyway. Lakini nimeona pia kuna comment ya mshikaji moja anasema kwamba kiukweli I appreciate kitu ambacho ama harakati ambazo zinafanyika ama zinafanywa na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Hiyo ni hatua kubwa ambayo Harmonize unaipiga kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu unachokifanya kinaonekana. Lakini Nimeona pia pale kuna comment ya mshikaji mmoja. Huyu jamaa anasema kwamba kiukweli hilo goma ni la amapiano ama ni goma la aina gani? Kwa sababu wengi wanajiuliza kwamba Mwamba atakuja na goma la aina gani, kwa sababu tumeona sasa hivi wasanii wa Tanzania wanazidi kuendekeza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ambao ni amapiano. Nadhani kila mtu anaona wakati muziki wa amapiano unaanza kuja kuja Tanzania, tuliona wasanii mbalimbali walivamia amapiano. Nadhani mliona namna amapiano ilivyovamiwa na baadhi ya wasanii kutoka Tanzania. Alianza Harmonize kwenye ngoma ya Teacher Konde, nadhani mliona. Lakini pia hata nani yule Baba Levo alizungumza kwamba kiukweli ana appreciate namna Harmonize anavyokimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini nimeona pia pale kuna comment ya mshikaji mmoja anasema kwamba anaitwa Jackson, anasema kiukweli Mwamba Poi anazidi kuwanyosha baadhi ya wasanii kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kila mtu anaona, wasanii wengine wanaona namna wanavyokimbizwa kwenye game. Lakini kuna kauli ambayo alizungumza mwanamuziki Harmonize kwamba kiukweli ye ni mwanamuziki namba 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na kama kuna mwanamuziki ambaye anajiona yeye sio mwanamuziki namba moja, basi huo ni mtazamo wake, lakini yeye ni mwanamuziki namba 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa sababu anachokifanya kinaonekana. Kwa hiyo yeye alizungumza kwamba ni namba 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini kuna watu wengine ambao wanapinga Harmonize kusema kwamba yeye ndiye mwanamuziki namba moja. Umeelewa hapo? Na ndio maana muda mwingi anasema kwamba call me Konde Boy number 1. Anasema kwamba yeye ni namba moja. Japo ukienda upande wa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz na yeye muda mwingi anazungumza kwamba yeye ndo Big Lion of Bongo Flava Tanzania, au sio? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize anajiita namba moja, Diamond anajiita namba moja. Kwa hiyo namba moja zimekamatiwa na wasanii wawili. Harmonize anasema kwamba yeye namba moja, Diamond anasema kwamba yeye namba moja. Lakini ukienda upande wa mwanamuziki Alikiba anasema kwamba yeye ndo mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hasemi kwamba yeye ni namba moja, anasema kwamba yeye ni mfalme, au sio? Lakini ngoja nipite hapa, nimeona pia kuna comment hapa. Kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Meshak, anasema kwamba kiukweli nakupa maua yako mwanamuziki Harmonize kwa sababu unazidi kuwanyoosha wasanii wenzako kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lazima wakubali kwamba muziki upo kwenye mikono ya mwanamuziki Harmonize. Lakini ngoja tu, lakini kuna comment hapa. Kuna comment hapa ya jamaa moja anaitwa Sospita, anasema kwamba kiukweli nipo pande za Dom Tanzania. Anasema kwamba ningetamani kusikia kionjo cha hiyo ngoma ambayo Harmonize anarekodi huko studio, tuone hiyo ni ngoma ambayo ipo kwenye mfumo wa aina gani, ni ya mapiano ama ni mfumo wa aina gani ambao Harmonize unakuja na hiyo ngoma, maana tumeona sasa hivi amapiano ni nyingi kweli kweli, au sio? Kwa hiyo bado watu wanajiuliza maswali mengi, hiyo ngoma huenda ikawa ni ngoma ambayo ipo kwenye mfumo wa aina gani. Bado watu wanazidi kujiuliza maswali mengi kweli kweli kuhusu Harmonize kuingia studio na kuandaa ngoma. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu kama hivyo unavyoona Konde Boy yuko studio anaandaa goma lake. Kwa hiyo ni kwamba comment zinaweza kuendelea kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Huo mnazi unakatika kati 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 mwa. I say. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.